Sema na kuja kutaka kuwapangia matumizi ya pesa ya mirathi. Huyo Taigo hawezi kutumia pesa. Mtoto wa miaka 25 atatumiaje pesa? Atajua kupanga matumizi?
Ninajua kabisa kwamba wewe ni mjomba wa Otaigo, lakini hizo pesa kukupa, siwezi kukupa pesa.
Huyu watu ni mtoto, atatumiaje pesa?
Miaka 25 mimi ni mtu mzima, natambua jema na baya. Mjomba vipi?
Silete mambo ya kijinga.
Hizi pesa mtoto wangu amekuwa. Miaka 25 si mtoto. Miaka 25 mtoto katoka chuo, kama miaka 18 tu ni mtu mzima, unataka pesa za nini? Acha tamaa. Acha nimweleshe mjomba.
Sitaki kabisa kuitwa tena mjomba katika hii familia hii.
Mjomba, na miaka 25 naweza kujiendesha wenyewe mimi na mama yangu. Mama ana familia. Baba alivyokufa alimwacha mtu katika familia ambaye ni mama. Mama sio mtu mjinga, angekuwa mtu mjinga asingeweza kunilea mpaka leo hii.
Ujue mimi ndio nimebaki mkubwa kwenye ukoo. Nikizungumza unanisikiliza. Wewe Nyankeke, sitaki mambo ya kijinga. Hizo milioni 20 mlete hapa kwenye mikono yangu. Niwapangie namna ya kutumia.
Silete mambo ya kijinga kabisa. Hata sisi tuna akili.
Mtakuja kuharibu nyinyi mambo. Mnataka anze kutapanya tapanya pesa na kumaliza. Ndio maana nimesema nisilale. Nije mpaka hapa nipewe hizo pesa nikalale nazo.
Mtoto kesha kuwa mkubwa saizi. Hiyo ni tamaa imekuingia mwilini. Sasa unataka kuitoa hadharani. Wewe ni wa kutusaidia sisi matumizi ya pesa. Tumelala hapa njaa siku ngapi mimi na mama yangu?
Sitaki kabisa, nataka niwafungulie mashamba ya vitunguu.
Utufungulie mashamba ya vitunguu sisi, umesikia tunafungua hoteli. Wewe unajua sisi tuna mipango gani? Mashamba ya vitunguu. Hayo mashamba ya vitunguu sisi tunapeleka wapi? Mashamba ya vitunguu. Mashamba ya vitunguu sisi tunapeleka wapi?
Kama hamtaki kunisikiliza, mimi sio mjomba wenu.
Baba alivyokufa akaacha watoto, na baba alivyokufa akaacha mwanamke ambaye ni mke wake, ambaye ni mama. Wewe unataka pesa upeleke wapi? Nimesoma, ninaendelea kujitambua nikiwa mikononi mwa mama. Leo uje tupangie matumizi ya pesa mirathi ya baba yetu ambaye babangu mimi. Mjomba hapo, ujomba ufe.
Usiniite mjomba wewe. Naongea vitu watu ukubali mimi mjomba, naongea watu unapinga, unakuja unanisemesha maneno gani? Sitaki kuwasikiliza. Na sitaki ukoo wenu, mimi sio ukoo wa kwetu, sio wabishi namna hii. Nataka hizo pesa kwanza
ili undugu urudi. Kama ukoo acha uwe kabisa, hatuwezi kukupa pesa hata kidogo. Ninakuelewa vizuri sana. Ninakujua vizuri sana. Ile unataka kuwafanya kama kina Wandigi jinsi ulivyowatapeli ukajenga hiyo nyumba yako hapo. Au fikiri sisi hatukujui? Naomba umwambie atoke huyu ndugu yako humu ndani.
Kuanzia leo mmekataa kunipa hizo pesa, mimi sio ndugu yenu. Na nikikutana wewe njiani sikuchuu, usinisalimie mjomba shikamoo. Na wewe sio tata yangu kuanzia leo. Mambo ya mirathi mnang'ang'ania mtayajua. Hivi mnajua nyinyi mambo ya mirathi vizuri? Sitawalaani hizo kiukoo. Mimi mjomba nazungumza na nyinyi mnazungumza maneno ya ajabu. Tena hata sitaki, mimi naondoka hapa. Hebu nitaki mimi.
Nenda, hatukupi kitu chochote na tamaa zenu. Nyie ndo mnalisiga wanawake wa ndugu zenu wakiwa. So na kama hadi pesa umekaa umetolea macho vijana, umelisima linashindwa kufanya kazi zako. Unashindwa kufanya kazi zako upate pesa, unakuja kung'ang'ania pesa za marehemu.